Unasikia sasa Sudi anasemaje ati Gachagua alikuwa anatakanga Uhuru afungwe, na bado wanasema ati kama kuna mtu mwenye hata anachukia hawa Kikuyu inakuanga ni Gachagua, ati hata saa si mtu mwingine kama Ruto vile Gachagua anjaribingi kuweka. Ati sasa ati before aingie preso ati Gachagua alikuwa anatakanga kila mtu mwenye ni Mkikuyu na ni mbigi na kwa position ya power apigwe ndio ibaki Gachagua ndio yeye mwenye ati endi anazoza. Unasikia sasa Sudi anasema ati reason ilifanywa muimpeach one ni ati alikuwa mtu mtribal, alikuwa anashinda akiongeleleanga mambo ya share, ndiye bado ni mtu muongo, ati akikaa na msee hivi kama dakika 5 anatafuta vile ataweza mdanganya. Na bado anasema ati msee kama Gachagua akiangalia vizuri ati alimpichiwa na watu kama 300. So kwa watu 300 wanafaa jiulize, watu 300 ni wengi sana, like watu 300 hawawezi mchukia tu hivi once. So wanafaa jiulize ni nini yenye alikuwa anafanya, na ati kitu alikuwa anafanya ni ati alikuwa anatrying kuwa con. Na bado so unasikia ati anaambia Gachagua ati sasa wewe mzee unajua kuna demand fulani yenye ulimakingi. Sasa hapo ndio niko zile za unachekia wase wanaanza kuongea na malanguage coded, so huwezi jua ni nani hapa hivi ndiye anaambia nani ati nini. Ati wewe mzee kuna mademand ulimakingi na ukijuanga vizuri hizo mademand hakuna vile zingeweza mekiwa. Na usikie sasa Sudi ndiye akuja kubonga hivi, alikuwa anakuja kureply mambo yenye Gachagua alikuwa anaongea jana. So unasikia jana Gachagua akiwa church like pia alisema ati before my MPs waende kubonga wale wenye wako side ya Ruto, hata actually hata Gachagua mwenyewe ati Ruto huanga anaandikianga wasee ka script, wanaendanga wanasoma kitu yenye sasa watasema. So point ni ati ase hakuna kitu yenye wanasemanga, ati ukiona tu mtu anaongea hivi inakuanga ni Ruto. Ati mpaka Gachagua mwenyewe aliendanga akajaribu kuongea hivyo kidogo, lakini akaona mi kidogo ni kama ikikuja nikamwambia kudanganya watu mimi sitaweza. Sudi bado anasema ati mradi yenye Gachagua ako nayo anataka ku isolate hii ase wa mlima ndio wabaki wako solo peke yao bila mtu mwenye anaweza akawasaidia. Then anasema ati time yenye kulikuwa na maprotest, anamuuliza ati zile maprotest fulani, so cheki before Gen Z tuanze kuandamana kulikuwa na zile maprotest fulani saa before baba itwe nyuma ya tent, zile zenye zilikuwanga genje, kulikuwa zile za March 20th I think 2022, zile zenye waswali hamishanga hadi Tom Mboya hizo. Anamuuliza mzee, sijui kama unakumbuka kitu yenye ulikuwa unapanga tena. Sasa unasikia kuna day fulani yenye Uhunye alikuwanga maraundi zake, hadi hiyo day Uhunye akikamkubonga nilikuwa zile za ai we mzee, but achana hiyo sio important. So hiyo day ilikuwanga day yenye huko hivyo kwa watu wa Uhunye kuliatakiangwa, kukasemekana ngati wako na mafirearm. So hizo mafirearm ndio zilikuwanga ziko unlicensed, mara sijui ziko licensed. So hiyo shughuli vile ilikuwanga ina happeningi, wale watu waliendanga huko, Sudi anasema ati hao ni wakora, na kama kuna msee alikuwa amewatuma ilikuwa ni Gachagua juu ile design yenye alikuwa anataka kupiga wase wote sasa wa mlima wenye ni wagenje ndio ibaki yeye ndio kuzoza. Lakini sasa unajua bana, Gachagua anasemanga mtoto wa kiume si kama wa kike, so lazima atamjibu labda kesho ama kesho kutwa, tukingojanga tupatie chama on Sunday tujue rada ni gani. Sudi mzee.